Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema kuwa taasisi na mashirika mengi ya serikali kwa miaka mingi yamekuwa mzigo na tegemezi kwa serikali, na ndiyo maana mara nyingi yamekuwa hayajiendeshi kwa faida na pia hayarudishi kitu serikalini, yanakuwa mashirika manyonyaji. Samia amesema hayo hii leo jijini Arusha wakati wa kikao cha wakuu wa taasisi za serikali na mashirika ya umma.
Tumefanya mashirika ndio konjuti zetu za kutusaidia pirika zetu ndani ya wizara. Umekwenda umekwama, OC imekwisha, jicho kwenye shirika. Hebu fanya fanya, lete kidogo. Hebu fanya fanya, ongeza hapa. Hebu weka mkono tusapoti hapa. Kwa tunafanya mashirika pamoja na kwamba yao yanachukua serikalini, lakini tunachukua kwenye mashirika kuweka serikalini kinyume na sheria zinavyotaka. Mashirika yanatakiwa yachangie kwa kutoa dividend serikalini, lakini mawizara tunaweka mikono yetu ndani ya mapato ya kule kwenye mashirika. Na pengine CEO anaona ili nisitumbuliwe nikae vizuri na bosi wangu, acha tu nizipeleke mambo yaende. Sasa tubadilikeni, mashirika yaendeshwe kimashirika, tusimame political intervention kwenye mashirika.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa vijiji vya Lumbila na Kijombo wanaoishi kando kando ya Ziwa Nyasa wilayani Ludewa mkoani Njombe wanataraji kuondokana na changamoto ya kukosa huduma za afya baada ya kukamilika kwa ujenzi wa barabara unaoendelea kwa gharama ya shilingi bilioni 2.6 mpaka kukamilika kupitia wakala wa barabara mijini na vijijini TARURA. Wakazi mwambao wa Ziwa Nyasa baada ya kukamilika ujenzi wa barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 32 pia wanataraji kukuza biashara na mazao ya uvuvi sambamba na uuzaji wa vyungu kama wanavyoeleza.
Moja ni wale akina mama ambao wanatengeneza vyungu kutoka kata ya Lumbila kuleta sehemu hizi ambazo wenzetu hawavijui vyungu. La pili ni kwamba sisi kule ni wavuvi, samaki hatuna pa kuuzia. Sasa hii barabara ikimalizika mpaka Lumbila, nafikiri tutabeba samaki zetu kuzileta huku juu kwa wenzetu ambao ni wa wilaya ya Makete.
Wilaya mbili, yani Makete katika kijiji cha Kijombo na Ludewa kwenye kata ya Lumbila iliyoko kando kando mwa Ziwa Nyasa, na kwamba ina jumla ya kilomita 32.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wanafunzi wa shule ya sekondari Mwamashimba iliyopo wilayani Kwimba mkoani Mwanza wamemwahidi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa watafanya vizuri katika masomo yao baada ya kuboreshewa miundombinu katika shule yao.
Sisi wenyewe tumefurahi na tumejisikia vizuri sana. Tulipofika shuleni tunaambiwa matokeo ni mazuri na shule inaridhisha kweli, ni nzuri. Hata kwa hayo madarasa sisi tunaahidi tutayatumia vizuri na tutapata, yani tutafaulu vizuri sana, tutakuwa na division 1 nyingi. Yani tena hakutakuwa na division 2 tena kwa sisi form 5, na tunaahidi hivyo.
Hapo awali kabla ya ujenzi wa madarasa na mabweni tulikuwa tunapata changamoto kubwa sana madarasani. Pia vyoo ilikuwa ni shida, maana mwanzo tulikuwa tuna vyoo 6 tu, lakini sasa hivi ametuongezea vyoo 13 na madarasa 8. Tunapenda sana kumshukuru Mama Samia. Tunatoa shukrani zetu kama wanafunzi wa Mwamashimba. Asante sana Mama Samia, abarikiwe, Mungu azidi kumbariki na kumtia nguvu.
Wewe kwako ulisi unaopewa ni elimu, na shikeni elimu sana, na hilo mimi ndio nalisisitiza muda wote. Na nyinyi hata mtakapomaliza mkienda, pelekeni hata kwa familia zenu na ukoo wenu salamu hizi. Yaani mtu asiishi kwa kusubiria wazazi wafe alisi nyumba na mashamba au ng'ombe.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Macrina Siovelo. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.